Nilipotoka nje, huwezi amini, kwenye mti wa mwembe nikakuta kuna kondoo kafungwa pale na kamba. Yule kondoo mimi sijui hata alitoka wapi, aliletwa tu pale, yani kimiujiza. Nikaenda nikamchukua yule kondoo, usiku huo nikamfunga kamba kwenye miguu yote, nikamchinja yule kondoo. Chinja yule kondoo, ile damu yake ya shingoni nikaichuja, nikaikinga kidogo kama robo kikombe hivi, nikafumba macho nikainywa. Nilipokunywa ile damu, nikakata kabisa kile kichwa cha kondoo. Kwenye lile lile tundu nilipotoa kile kifurushi, nikaweka kile kichwa cha kondoo vile vile, nikakisimika tu kile kichwa cha kondoo kikiangalia macho yake akiwa wazi, yani nilikiga macho, nilimkatakata hizi nyama za juu yule kondoo, macho yakabaki yako wazi, afu nikakalisha anaangalia juu, nikafunika na udongo. Kwa hiyo yule kondoo anakuwa anaona chochote kinachokanyaga ardhi ya ule mji, anaona na taarifa mimi nakuwa napata. Hiyo ndo mchezo ambao niliufanya pale, ili kukwepesha kile ambacho niliambiwa kwamba utakuja kufa, ni kwa sababu ya mazindiko. Sasa baadaye nikaja kufikiria, ina maana wale waliniambia vile kwa nini? Ila sasa wale babu waliishi kwenye ile nyumba, walijenga, yani walinunuaga kiwanja, kumbe wakajenga pale. Lile eneo lilikuwaga lina mgogoro na lilikuwaga lishafanyiwa ushirikina na baadhi ya ndugu wa yale maeneo. Kwa hiyo aliyekuja kuwekeza pale kujenga, kila ambaye ataishi pale ni lazima kuna muda fulani ukifika anakufa kwa sababu ya mgogoro wa wanafamilia. Ndo haya sasa, unaweza ukafanya kitu leo ukajua kwamba umemuua mtu fulani, mshirikina, umefanya kitu, umemuua mtu fulani, umemaliza, kumbe unakuja kuua na vizazi vingine mbele huko kwa sababu ya ushirikina, kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo yule mzee alijikuta na mke wake wanakufa kwa sababu wasizozijua, yani wao ni kwamba tu ukiishi hapo utajikuta unakufa kama sisi. Sasa nilivyokuja kufuatiliaga ndo nikaja kugundua hicho kitu. Basi baada ya pale mimi maisha yangu yakawa yameendelea, baada ya kuweka zindiko langu la kichwa cha kondoo, sababu ni zindiko kubwa sana, sio zindiko dogo wala sio zindiko la kawaida la kondoo. Maliza pale, kaa nimeketi, maisha yangu yakawa yameendelea, maisha yameendelea, maisha yameendelea. Sasa bwana, ikafika hatua nikaja kupata binti baada ya miaka kwenda sasa, nikapataga binti, nikaenda nikajitambulisha kwao, nikamuoa, nikawa nimepata jiko sasa, niko na mke naishi naye pale pale kwenye ile nyumba. Lakini mwanamke wangu alikuwaga hajui lolote, maskini ya Mungu, hajui lolote, hajui chochote kwamba mume wake ni mshirikina, mume wake anafanya vitu gani gani. Yeye anajua mimi mume wake ni mkulima, nalima, na nilikuwa napenda kulima bustani kwa sababu ni kilimo ambacho ninakipenda. Napenda kulima bustani na ni kilimo ambacho nilifundishwa sana na yule jamaa ambaye alinisaidia. Siku ya kwanza nadondokea Bariadi, nilipookotwa na yule mzee akaniunganisha na mtoto wake. Yule mtoto wake na yule mzee alinifundisha sana kulima bustani na akanielekeza kila kitu. Kwa hiyo ni kilimo nilikuwa napenda, na mke wangu alijua mimi ni mlima bustani, lakini kumbe ikifika usiku mimi pale ninainukaga, ninamwachia pale fimbo, mimi naondoka na fisi wangu. Yeye anageuka anakumbatia fimbo pale, anajua ni mimi, kumbe ni fimbo. Mimi nishaamka usiku nachukua fisi wangu naenda kwenye mishimishi zangu na mimi sasa huko. Basi yule mwanamke nimekaa naye pale, siku zikawa zimekwenda. Sasa unajua bwana, washirikina huwa tuna tabia ya kupeana muda. Ukifanya jambo fulani tunakupa muda, wewe tunakupa muda fulani, ikifika muda fulani tunaanza kukusumbua sasa. Sasa nilikaa na yule mwanamke, nilikaa naye ndani ya kama miaka 2. Yaani nilikaa miaka 2 na yule mwanamke, tukajikuta tumeshatengeneza mpaka watoto. Tulikuwa tuna watoto wawili wadogo wadogo. Unajua Wasukuma tunavyozaaga watoto tunawafatanishaga kama ngazi haraka haraka. Sasa mimi nilikuwa tayari nishachapa watoto wawili tayari, mke wangu. Tumekaa ndani ya miaka 2 na miezi kadhaa huko. Kuna tatizo moja lilikuja kujitokeza, ndugu mtazamaji, ambalo kiukweli mimi mwenyewe lilinitatanisha sana. Siku moja nikiwa ndani bwana, nimelala, nikiwa mimi na yule na mke wangu pamoja na wale watoto. Ukiwa pale nikasikia kuna sauti fulani ambazo si za kawaida, kama kuna vitu vinanong'ona nong'ona hivi vinaongea ongea, lakini zile sauti sasa nilikuwa nazisikia mimi peke yangu, hazisikii mtu mwingine, na nilikuwa nazisikia nikiwa nimelala. Nilijikuta nimeinuka kama mzuka fulani, kama kuna kitu kimeniamsha, kimenishika nguo afu ikanivuta hivi, nikainuka, afu nikashusha miguu chini pale pale, nikasimama, nikaenda kwenye kona, nikachukua fimbo yangu. Ile fimbo mke wangu mimi alikuwaga haioni, yaani nilimficha mke wangu asione hata ile fimbo, kwa sababu ile fimbo ukikaa nayo kwa muda mrefu kuna vitu fulani utaviona kwenye ile fimbo, kuna alama fulani zinakuwepo kwenye ile fimbo, hata binadamu wa kawaida akiiona anaweza akaanza kuhisi kitu. Kwa hiyo baada ya pale nilivyoshtuka, nikaenda kwenye kona nikachukua fimbo yangu, nifungua mlango nikatoka. Mke wangu amelala, nikatoka nje. Nilipotoka nje, simama pale katikati ya uwanja, nikaangalia kushoto, kulia, nikaangalia mbele kule vizuri, nikageuka nyuma yangu nikaangalia, nikaigonga ile fimbo chini, afu nikaiomba mizimu ambayo inanilinda mimi sasa. Nikaiomba mizimu yote, mizimu ya pande zote, kusini, mashariki, magharibi na kaskazini kote, mizimu yote inayolinda pande zote nne, naombeni mnipe majibu, hiki ni kitu gani? Sasa wakati niko nasubiri majibu, zile sauti bado nazisikia zinanong'ona kwa mbali. Sasa nikaona vitu kama kuna vitu vinawaka, mithili ya macho unavyomuona paka anavyokuwa kwenye giza, ukimulika hivi na mwanga, macho yake yanavyowaka. Nikaanza kuona kama vitu vinawaka. Sasa nikasema hivi vitu gani hivi vidotidoti vinawakawaka? Wakati huo ile fimbo haijanipa majibu, nimeiuliza ile haijanipa majibu. Cha kushangaza na cha kustajabisha, naona anakuja mbwa fulani, yani yule si ni mbwa mwitu, sijui ni yani kama mbwa wa kawaida, ila sio mbwa wa kawaida. Masikio yake yamesimama hivi, amenikazia macho, anakuja alafu anaunguruma, anadondosha udenda chini, anaunguruma, anakuja ananisogelea. Sasa zile sauti nazozisikia anavyosogea anaunguruma, nasikia sauti za watu wananong'onezana, yani kama watu wanaongea ka kitu wanateta, alafu hawaeleweki wanateta kitu gani. Zile sauti zinaniumiza kwenye masikio. Nilivyomuona yule, nikahisi huyu ndo atakuwa chanzo. Pale pale ile fimbo nikaihamisha, nikaitoa mkono wa kulia nikaishikia mkono wa kushoto, alafu nikamsonta. Nilipomsonta yule mbwa akasimama. Alivyosimama wakatokeza sasa humo pembezoni humo yale vile vitu vilikuwa vinawakawaka vile, yote yalikuwa ni macho, huwezi amini. Yale ni macho. Yalikuja yale macho yakasogea, si viumbe, yani ni macho mawili, yani macho mawili mawili pea pea, yanakuja yakanizunguka yale macho usiku, afu mbele kuna yule mbwa anaunguruma tu, afu yale macho sasa ndo huwezi amini yalikuwa yanateta kitu. Nazisikia sasa sauti zinateta, wameniweka katikati, zile sauti zinateta. Jiulize, hiki ni kitu gani hiki? Hivi ni vitu gani tena hivi vinaweza kunitokea hapa? Sasa wakati najiuliza uliza, yule mbwa alibadilika kutoka kwenye umbile la mbwa akaja kwenye umbile la binadamu, na akaibuka akiwa ni binti fulani mweupe mrefu. Yule binti alikuwa ni mrefu, alafu ni msafi, yani yule binti ni msafi, yani miguu yake ni myeupe chini ukimwangalia, yani kama vile mtu ambaye anaishi sijui kwenye chupa. Yani kwanza nilivyomwangalia, afu na yale macho sasa, naangalia yale ni macho, jicho kabisa, unaona jicho la duara hivi, la duara kabisa, jeupe huku, afu hapa lina kadude keusi, macho yako pea pea tu yamekaribiana hivi, yamenizunguka. Zilikuwa pea kama sita hivi za macho, mawili mawili kama sita. Walikuwa, ina maana pale kuna idadi ya watu kama sita wamenizunguka, na yule dada ni wa saba. Basi baada ya kubadilika vile, yule binti akanisogelea. Aliponisogelea akainama akaishika ile fimbo yangu. Ni jambo ambalo lilinishangaza sana. Yaani haijawahi kutokea mtu yoyote akagusa ile fimbo yangu.
Na endapo kuna mtu akitokea akaigusa fimbo yangu, ni lazima tu apigwe shoti au anaweza akapata athari yoyote, iwe ni kurushwa na skadi mbali pasina mimi kuzungumza. Akaishika ile fimbo yangu akainyanyua, mimi nikaiachia, akainyanyua, akageuka. Sasa alivyogeuka nikahisi ile fimbo anataka kukimbia nayo, nikawa nimemwahi, nimemshika. Sasa nimekwenda kumgusa hivi, hakuna kitu chochote pale, yaani ni kama kivuli, yule mtu ni kama kivuli, yaani nagusa hivi mkono unapitiliza. Sasa fimbo yangu yani nikigusa hivi fimbo yangu haishikiki tena. Sasa nikajiuliza hiki ni kitu gani sasa? Nikaanza kujilaumu sasa pale, najilaumu, yale macho yanakodoa kodoa tu pale yananiangalia. Sasa sijajua yale macho ndo vitu ambavyo vilinipumbaza vikanitengenezea ile kitu kama mauzauza, sijajua. Sasa kitu nilichokifanya nilirudi ndani. Yule binti kashapiga hatua, amekwenda, yale macho yako pale bwana. Nikarudi ndani. Nikarudi ndani. Basi baada ya kuingia ndani nikachukua mafuta, nikachukua koroboi, kulikuwa na koroboi pale. Nikachukua koroboi ile. Baada ya kuchukua ile koroboi, nikachukua unga wa dona, nilikuwa na udi zangu mule, nikachukua udi zangu. Yaani unajua kuna vitu bwana, kuna vitu ambavyo unaweza ukazuia mshirikina asije nyumbani kwako au asije kukudhuru. Vitu ambavyo unavitumia wewe tu vya kawaida, vitu ambavyo ni matumizi ya kila siku, unaweza ukavitumia pia kumkamata mshirikina wako ambaye anakusumbua kila siku. Nikachukua zangu huo unga wa dona wa mahindi, nikachukua udi, nikachukua, yaani ukiwa mshirikina lazima umejipanga bwana. Toka nje. Nikachukua kakopo fulani, ile mafuta ya taa, ile koroboi nikatoa ile kile kitovu, nikamimina ile mafuta kwenye kichupa kile, nikafunga. Nikaweka mdomoni yale mafuta. Weka mafuta yale mdomoni, nikatoka nje, nikanena maneno fulani. Ile mafuta nikayapuliza mazingira yale yalipokuwepo yale macho sasa. Yale macho sasa baada ya kuona nimetoka yaligawanyika. Yakaanza kuniangalia ni kitu gani nafanya. Nikapuliza yale mafuta. Nilivyoyapuliza yale mafuta ya taa, nikautoa ule unga afu nikaunenea maneno fulani. Baada ya kuongea maneno nikaupuliza na ule unga. Unga huu dona hii. Nilivyoipuliza tu. Baada ya hapo nikawasha kiberiti. Nikawasha ule udi, nikauchomeka mlangoni kwangu. Familia yangu isizulike, sitaki waingie ndani. Tunamalizana nje, kama ni vita inaishia nje. Nikabaki pale nje. Simama sasa pale nje. Huwezi amini yale mafuta na ule unga nilivyoupuliza, yale macho yalianza kuwashwa. Yaani sasa yale macho yakaanza kutafuta namna ya kujikuna. Namna ya kujikuna sasa ya kujipikicha pikicha inashindikana kwa sababu inaonekana ni macho na hayana mikono wala hayana pua, huoni pua, huoni kichwa, huoni hata nywele, unaona macho tu ya duara. Sasa nilichokifanya pale, nikachukua kijinga kingine cha kimti fulani, nikawasha moto, nikaweka mafuta taa, nikawasha moto ukawaka. Nikaanza kuyasogelea yale macho, nikaanza kuyafukuza na ule moto usiku, kiasi kwamba yani hata mtu angetoka pale angeona ile tukio ambalo nilikuwa nikilifanya, angeona kwa hali ya kawaida tu. Nikaanza kufukuza sasa yale macho na yafukuza na ule na kile kijinga cha moto kile. Baadaye ghafla ule moto tu wenyewe ukazima, vup, kama vile kuna mtu alimwagia maji, vup, ukazima. Ulivyozima ule moto, nikaanza kurudi nyuma sasa, naangalia ni kitu gani ambacho kimetokea. Ikabidi niongee, nikamwambia wewe kama unahitaji kupambana na mimi kwa nini usijitokeze? Ghafla akatokea yule binti yule yule na ile fimbo yangu vile vile, akaninyoshea ile fimbo. Tena nikaichukua ile fimbo nikaishika kwa mkono wa kushoto, akaivuta, akanisontea mkono wa kulia, akainyoosha ile fimbo, nikanyosha mkono wa kulia nikaichukua. Nilivyoichukua akakubali nipokee, nikaipokea ile fimbo. Yule binti akaniambia, sababu ya mimi kuja hapa ni sababu ya tukio linalokuja kukutokea wewe, na mimi nimekuja hapa sijaje kwa nia mbaya, na hata hao unaoona wamenisindikiza hapa ni watu kutoka ujinini ambao mimi ninashirikiana nao, au ni watu wewe unaona ni macho, Ni watu kutoka ujinini, tunashirikiana nao. Mimi pia si mtu wa kawaida, mimi ni jini. Na ni kweli nilivyomwangalia yule binti, ni binti mrembo, binti mzuri. Sasa nikamwambia mbona ni binti mzuri hivi afu sio binadamu wa kawaida, mbona inakuwa hivyo? Yule binti aliongea mambo mengi pale, akaniambia bwana, sisi majini huwa tunabaguliwa kwa sababu ya sura zetu halisia, lakini hata sisi pia ni viumbe kama mlivyo nyinyi, tuna hisia na sisi tunapenda na nini na nini. Kiukweli mimi nimekupenda. Yule jini kanipenda. Mimi tayari na familia na nina watoto wawili, na mke na watoto wawili. Akaniambia mimi nimekupenda, lakini sitaki kukuharibia maisha yako. Nimekupenda, nataka nikulinde. Kaambia unataka kunilinda mimi? Mimi si mshirikina, unaona nilindaje sasa? Yule binti akaniambia, yule jini akaniambia kwamba nyinyi washirikina na sisi majini tunafanya kazi pamoja, na ndio maana wewe una uwezo wa kuniita mimi nikaja. Sote sisi ni watu ambao tuko gizani, tunatumia nguvu ya giza, kwa hivyo tunasikilizana. Mimi kukulinda wewe si vibaya, na pia kuna kitu ambacho nahitaji, vitu vingi tu ambavyo nimekuja navyo nahitaji nikufundishe uvijue. Na sasa nikajikuta nimeanza kuingia kwenye mtego wa yule binti. Sasa sijajua kwa mara ya kwanza sikujua kama ni kiumbe mwema. Mara ya kwanza mimi nilijua ni kiumbe muovu. Kwa hiyo nikajikuta kama vile naingia ingia kwenye mtego wake hivi, alafu muda mwingine hisia zangu zinakataa. Ila baadaye nikamwambia nimekuelewa, naomba uniache nijifikirie. Yule binti akawa amepotea. Alivyopotea yule binti, nikawa nimeingia ndani, nimelala. Nikapitia udi wangu mlangoni, nikauzima, nikaingia, nikawa nimelala. Nimelala, nimelala we. Nimekuja kukucha asubuhi, mke wangu kaamka, kapika huko jikoni uji, katengeneza kila kitu. Mimi nimelala, yani kwa sababu usiku nilikuwa na kashikashi. Yeye hajui. Kanifuata kuniamsha, nimechoka, yani nimeamka na michirizi mara, yani mpaka ananishangaa. Vipi, mbona wewe una mamikwaruzo kwaruzo, una shida gani? Amekukwaruza kwaruza nani hivi? Nikamwambia ah, unajua bwana, jana usiku nimeamka nikaa nimeenda toilet nikajikuta nimejikwaa hapo, nimeanguka. Sasa kukawa kuna hivi vitu vimenitokea hapo. Hajui kumbe mimi jana nilikuwa na kashikashi za kufukuzana na majini. Basi sasa mimi muda huo ameniamsha, ananiambia habari za uji sijui na mahindi ya kuchemsha. Mimi hizo habari sina, habari za uji na mahindi ya kuchemsha, nyie kuleni. Yaani mimi hapo kichwa changu kinawaza yule ni nani? Jini. Mimi nakuaje? Mimi jini anakuja kuniambia anataka kunilinda. Sasa siku baada ya siku yule jini akawa anakuja siku baada ya siku, usiku kila siku, yaani karibia kila siku usiku anakuja. Akiacha kuja labda ndani ya wiki ajaja siku moja tu, ila siku nyingine hizi sita anakuja. Sasa alivyokuja siku moja, na wale wale ndugu zake wanaonekana macho tu, walipofika pale nikamwambia, lakini hao ndugu zako unajua mimi wananiogopesha sana, kwa nini usiwaambie wasio wanaonekana kama wewe? Yule binti akaniambia, kiukweli bora hata hayo macho unayoyaona, kwa sababu nikiwageuza hawa wakaonekana mionekano yao, wewe hapa utakimbia. Acha tu waonekane hivyo hivyo macho. Alivyoniambia vile nikasema basi sawa, kwa sababu mimi sijui siri za ujinini kwao huko wanakuwa na maumbile gani, sijui. Basi alikuja siku hiyo na makopo fulani matatu, akaniambia haya makopo, yale makopo kwa ndani yalikuwa na majani, kulikuwa na majani matatu ya rangi tofauti. Kulikuwa na jani kavu la rangi ya brown, kulikuwa na jani bichi kabisa la kijani, alafu kulikuwa na jani fulani ambalo kama linaelekea kukauka kauka fulani, hilo lina ukijani ukijani hivi, alafu kama vile inaenda kuwa kama vile na giza giza, yani kama vile linaelekea kuungua ungua hivi. Majani matatu, kila chupa ilikuwa na hayo majani matatu. Akaniambia unaona hii chupa moja, akanishikisha chupa moja, akaniambia ninanyoosha mkono wangu, kitu kitakachotokea hapo ndani ya chupa sio kitu cha kukudhuru wewe, wala sio kitu kibaya, ni vitu tu ambavyo tunavitengeneza kwa ajili ya kukulinda wewe mwenyewe.
Nikamwambia kunilinda mimi? Ananiambia ndio, mimi pale ninapokuwa sipo, ninapokuwa nimekwenda kupumzika, wewe unatakiwa uwe unalindwa na hivi vitu. Kivipi? Kaniambia ngoja nikuonyeshe. Akanyosha mkono, ile chupa tuliifungua. Akanyosha mkono wake ukaziba juu ya ile chupa. Jini huwa haongei, hazungumzi kama sisi washirikina. Sisi tunafundishwaga kunena maneno fulani, unanena hivi, unanena hivi, unanena hivi ili jambo liwe. Hata watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, akipewa dawa lazima apewe dawa ya kunuia, unaambiwa kaoge hii, unanuia. Sasa jini huwa macho yake tu yanafanya kazi. Alipofunika kiganja chake pale, niliona tu macho yake yalichange pale pale, yakawa kama meupe, macho yote kama meupe. Nilipokuja kurudia hali ya kawaida sasa mimi namshangaa, akaniambia angalia kwenye chupa. Nilipokuja kuangalia kwenye chupa, ndugu mtazamaji, huwezi amini, yale majani yalibadilika, akatokeamo nyoka, na yule nyoka alikuwa ni yani alikuwa yani kwa muda ule ule. Sasa sijui yule nyoka alimleta kwa mazingira gani, ila yale majani mule hayamo tena. Nikajiuliza hivi vitu kweli ni vitu ambavyo vipo au ni mauzauza tunafanyiana hapa? Yule jini akanambia hivi, hizo chupa mbili, kesho nitakuletea chupa nyingine ambazo utakaa nazo ndani kwako. Haya majani ni dawa ya kutengeneza nyoka. Ulinzi wako wewe ni nyoka, unatakiwa ulindwe na nyoka, na ujue kabisa kwamba wewe una uwezo wa kuzungumza na baadhi ya wanyama. Kuna baadhi ya wanyama wana uwezo wa kuongea nao, japo hawatakujibu ila wanakusikiliza. Kuna ushirikina huo ambao mimi sasa ndo nilikuwa nao, waliokuwa wanausemaga kwamba wewe una nguvu nayo huwezi kuitumiaga, si nini. Washirikina kaga wananishauri shauri, nenda akafanyeje. Ni hiyo na uwezo kuongelesha wanyama, ila wanyama wakanisikiliza na hawawezi kunijibu. Yule jini baada ya kuniambia vile akawa amepotea na wale ndugu zake wenye macho macho wale. Mimi nikachukua zile chupa zilizobaki mbili nikaingia nazo ndani. Ile moja yule nyoka aliondoka nayo yeye, sababu mimi niliogopa. Tena nikaweka, lakini cha kushangaza zile chupa nilikuwa ninakaa nazo ndani kwangu na mke wangu hazioni. Yaani mke wangu hazioni. Yaani vitu vyangu vya kishirikina shirikina vingi mke wangu mimi alikuwa havioni. Basi siku zikawa zimekwenda. Zilipita siku kama mbili, yule mshiriki yule jini akuja. Siku ya tatu yule jini alikuja mapema sana. Saa 7 jua la mchana. Nilisikia anaitwa jina tu fulani. Nikatoka, ile kutoka nje namuona yule pale mke wangu, namuona jikoni yuko anapika. Afu ile jini namuona mbele pale chini ya mti wa mwembe. Sasa nikawaza nimfuate pale, mke wangu ataniona ninafanya fanya vitu, ina maana kwamba hapa kutakuwa na maswali. Kabidi niingie chumbani nikachukua ile fimbo nikatoka nayo nje. Nikapiga hatua, nilipofika usawa wa jiko tu nikagonga ile fimbo, nikapotelea. Kwa hali ya macho ya kawaida mtu hanioni. Naweza nikazunguka hata pale alipo mke wangu nikakaa nikamkoakoa kwenzi na hanioni, hanioni, hanioni. Nikaenda mpaka pale. Nilipofika pale ile jini ananiona. Fika pale akanyoosha mikono yake yote miwili, zikatokea chupa mbili, nikazichukua. Akaniambia hizo ziweke chini, pokea nyingine. Nikaziweka chini. Akanyoosha tena mikono yake, zikatokea chupa nyingine mbili, zikawa chupa nne. Zile chupa sio chupa ndogo, ni chupa kubwa, ni kopo fulani kama yale makopo ya makopo wanaouziaga pipi hizi, sijui big bomb, ma big bomb, majijijojo, yale makopo makubwa ya plastiki. Sasa zile zilikuwa ni kopo za chuma, ni chupa zile kubwa. Nikazibeba nikazipakata huku mbili, nyingine nikazipakata hapa kifuani na fimbo yangu hapa, huyo hivyo hivyo sionekane. Nikaingia mpaka ndani, mke wangu yuko jikoni yuko anapika. Nikaweka zile chupa nikazipanga pale pale, kwa naziweka chini ya uvungu, pale pale chini ya uvungu. Nilivyorudi nikamkuta yuko pale kwenye mti, akanambia mimi ninakuaga, nataka nirudi kwanza nikawasalimie nyumbani kwetu kwa sababu mimi naishi mbali sana.
Nikamwambia kuona nitakuona lini? Yule jini akaniambia kiukweli sijajua kama tunaweza tukaonana tena kwa sababu nimeshakupa tayari ulinzi. Unatakiwa hayo majani uyafanyie kile ambacho nitakuelekeza hapa. Kwanza, hakikisha kila unapoamka asubuhi unaweka mkono wako juu ya hizo chupa zote nne. Chupa zote sita na zile mbili za mara ya kwanza unaweka mkono wako juu, uwe ni wa kushoto wa kulia, na kila utakapoweka sema maneno haya na haya na haya. Akanielekeza, na ni kweli nikawa nafanya hivyo hivyo. Baada ya yeye kuondoka nikawa nafanya hivyo hivyo. Sasa nilifululiza kama wiki, kila nikiweka mkono nikifanya hivyo naona majani yamekaa kaa tu, yamekaa kaa tu. Sasa yale majani ambayo yalikuwa na rangi ya kijani, kadri siku zinazozidi kwenda yanazidi kuonekana yanaungua, hayapumui, yamefunikwa pale juu, hayapati hewa. Sasa nikajifikiria hivi vitu hivi ni vitu vya aina gani tena hivi? Sasa mbona yanaungua? Basi nikawa nimelala siku hiyo. Kesho yake asubuhi nikaamka asubuhi asubuhi mapema, nikaweka mkono pale, nikaongea yale maneno yale kwenye chupa zote zile sita. Nikatoka zangu nje. Kutoka nje nikakagua mazingira yangu pale, nimekagua mazingira yangu, nimeangalia usalama upoje. Baadaye nikarudi ndani. Sasa ile nimerudi ndani, naenda kuziangalia zile chupa zote sita. Nakutana na kitu kama mnyoo, kama kafunza funza hivi. Kwenye kila chupa kuna kama kafunza kadogo dogo. Nilipotizama vizuri kwa makini, funza anakuwa kama ana vipingili kwenye mwili wake, kama ana mapingili pingili kwenye mwili. Sasa huyu funza gani anameremeta hivi? Nilivyosogeza ile chupa vizuri kuitizama, nikaona ni vitu ambavyo vinameremeta, nikaona hawa ni nyoka. Hawa watakuwa ni nyoka kama yule aliyemkuza siku ile, maana yeye yule ni jini, ana uwezo wa kuwakuza ndani hata ya sekunde kadhaa. Basi nikawa nimerudisha ile chupa, nikawa nimetoka nje, nikaenda kukaa chini ya ule ule mti wa mwembe ambapo wanapenda sana kufanyia mambo yangu. Nikawa nimekaa pale. Kaa pale natafakari sasa, nawaza, nafikiria. Yaani mimi kila siku imekuwa ni mtu wa kuongezeka, vitu fulani vinakuja na vinaongezeka, lakini kwa muda huo nilikuwa nikishukuru kwa sababu nilikuwa naongeza elimu. Nilikuwa naongeza elimu ya kuwapiga washirikina wenzangu. Yaani nilikuwa nataka yani baadaye nije niogopeke. Kwa sababu kipindi hiyo tunakaa Bariadi, tulikuwa kulikuwa kuna washirikina waliokuwa wanatokea Magu wanakuja mpaka Bariadi kuja kuleta shida. Sasa washirikina kama washirikina bana, wao hawapitwi na jambo. Yaani hata kama vita sio ya kwako, wewe lazima ikuume roho. Kwa sababu mshirikina ni mtu ambaye huwa kama vile mnafiki mnafiki hivi. Yaani hata kama vita sio yake, yeye roho inamuuma. Sasa na mimi ile kitu yake inaniuma. Kwa nini mshirikina anatoka Magu huko, Magu anakuja huku Bariadi, anakuja anasumbua? Sasa kile kitu nikaa nawaza pale, nawaza hapa hivi, naongeza ujuzi. Yaani siku wakija hao washirikina wa Magu hao, yaani nitawameza na nyoka wangu, yaani nitaamuru nyoka wawameze hao. Basi tu. Basi baadaye mke wangu akawa ameamka, akatoka, akaniambia bana, mimi naandaa uji, cha kufanya wewe tangulia kwenye bustani. Mimi nikachukua jembe nikatangulia kwenye bustani. Watoto wakawa wameamka, wako wanacheza cheza pale. Watoto tulikuwa tunawaacha nyumbani tu. Wako wanacheza cheza pale, sisi tukawa mimi nikaa nimekwenda. Baadaye mke wangu akanifuata. Sasa mke wangu baadaye akanifuata kule bustanini, tumemaliza kufanya palizi palizi pale kwenye mboga mboga. Akaniambia mimi ngoja nikuache, uji huu hapo wewe utakunywa. Mimi ngoja niende niwawahi watoto nyumbani. Niende nikawaandalie chakula cha mchana. Nikamwambia sawa mke wangu, hakuna shida. Basi tukakubaliana, mke wangu yeye akawa ameondoka. Mimi nikawa nimebaki shambani sasa pale, nimelima lima pale, nimelima mpaka mida kama ya saa sita, saa sita hivi. Nikawa nimekuja, nikawa muda ukawa umefika sasa wa kurudi nyumbani. Nikaanza hapa hivi, inabidi nirudi nyumbani sasa, muda ushafika, jua lishaanza kuwa kali. Uji wenyewe hata sikunywa wala nini. Sasa nikawa natembea ile chupa, nikamimina uji kwenye kikombe, nikawa natembea na kunywa uji. Jembe langu nimelining'iniza hapa, Na ile chupa nimeiloa, ilikuwa na kamba, nimeiloa kwenye mkono, imening'inia. Napoza poza uji na kunywa taratibu, natembea taratibu taratibu. Sasa nimefika mbele, cha kushangaza zaidi nakutana na kanga ya mke wangu iko chini. Alafu pale chini hakuna hata ile miguku kwamba kuna nyayo zimekanyaga kanyaga, kwamba kuna mtu kaja kumteka au kamvuta kamfanyaje. Pale pale mimi machale alinicheza. Nikatoka spidi kutoka pale na ile kanga nikakimbia nayo mpaka nyumbani. Nifika nyumbani nakuta watoto wamekaa wanalalamika, wana njaa. Mama yenu yuko wapi? Mama hajafika. Mama hajafika. Na kule mimi ameniaga mapema tu, kawaniaga saa 4 mpaka nafika saa 6. Mimi nakuja kufika nyumbani ni saa 7 sasa hiyo. Hajafika. Mama yenu hajafika, eti yeye hajafika. Ile kanga nimeirushia mule ndani, ila mimi ndani sikuingia kwanza, nikarudi mpaka pale kwenye mti kwanza wa mwembe, nikaegemea pale. Nikaanza kuzungumza na hisia. Baada ya kunipa ile taarifa, nikaa nimegeuka sasa ile tena nilikuwa ni bahati mbaya, yani nilipitisha macho bahati mbaya kwenye zile chupa, nakuta wale nyoka wamekuwa wamefikia hatua wana uwezo wa kumng'ata mtu na wakamuua, yani kumng'ata tu ile sumu wakamuua, wana meno. Sasa aliniambia yule dada kwamba wakifikia hatua wameota meno, fungua zile chupa waachie waondoke. Na kweli nikafungua zile chupa, watoto wako nje, nikafungua zile chupa. Kumbuka vile vitu havionekani kwenye macho ya kawaida. Fungua zile chupa, wale nyoka wote wakatoka mule, wakaondoka, weusi wanamelemeta, nyoka wako sita wanene, yani wakatoka mpaka nje, wakapita pale walipokuwa watoto wangu, wakakatiza, wakaingia mpaka kwenye majani huko. Zile chupa zikawa zimebaki ziko wazi, ila sasa zile chupa sikutakiwa kuzifunga, zikakaa zikae vile vile wazi. Basi sasa wale nyoka mimi sikujua walipotelea wapi, walikwenda wapi, mimi sikujua kiukweli, walikuwa nyoka sita. Basi sasa siku hiyo nilikuwa na mawazo, nawaza vitu vingi, mke wangu ameenda wapi? Sasa sauti ile inaniambia mwanamke kapelekwa kuzimu, siamini sana, kwa sababu nilijiuliza kuzimu, mbona akaacha kanga? Kanga yake mbona ilidondoka? Na hiyo kuzimu inayosemwa, hiyo kuzimu kwani iko wapi? Sasa nikawa najiuliza maswali mengi mengi, maswali mengi mengi. Ilipokuja kufika usiku, muda nimekaa nje sasa pale, nimeinamisha kichwa, nimeshapikia watoto ugali, wamekula hapo, wamelala, mimi niko nje. Yaani mpaka nikaanza kulia, yaani ni mshirikina lakini nikajikuta mpaka anaanza kulia, yaani nimeshindwa sasa nafanyaje? Yaani nimekata na tamaa sasa mke wangu jamani. Alafu mwanamke nilikuwa nampenda sana kwa sababu ya matukio niliyoyafanya nyuma ya kukamatwa ugoni, kukutwa na wanawake wa watu, nikakosokosa mpaka kuwindwa windwa, na maana nisingekuwa mshirikina mimi ningeuawa. Yaani kwa mwanamke yule nilikuwa nimempata, ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana. Hayupo tena sasa. Alafu naambia tukaenda kuzimu, sehemu nisiyoijua. Wakati niko naanza pale, huwezi amini, ile fimbo ilinyanyuka yenyewe kama kuna mtu kaishika. Ikasogea mpaka mbele, kasimama mbele yangu. Ilivyosimama mbele yangu ile fimbo, kwa juu ile fimbo ina alama kama nilivyokuambia, ile fimbo inakuwaga zina zile fimbo za kishirikina waga zina alama. Wanazo watu wengi tu mpaka sasa hivi bado watu wanazo hizo fimbo, wanazimiliki. Ni uchawi ambao anaweza karisishwa mtu hata na babu yake tu, huwa zina alama. Kwenye moja ile alama pale juu pa kushikia, ukatoka mwanga fulani hivi kama una rangi kama nyeusi nyeusi kama moshi hivi, ukatokeza pale moshi fulani wa mweusi